Kadhalika tunaomba chakula serikali iweze kuleta kwa kaunti zote ambao Waislamu wako na wanafunga, na wasambaze hii chakula na wapatie watu ambao wanastahiki, wala wasiumbe wanasiasa. Saa ingine inafanyika makosa makubwa, serikali ikatoa iftar ama chakula cha iftar, akaenda akapatiwa mbunge ama akapatiwa MCA. Hizi pesa zikatumika kwa siasa ya huyu bunge fulani. Hili jambo si la sawa. Wapatieni viongozi wa kidini, wapatieni maimamu, patieni watu wa misikiti ili chakula iweze kuwafikia Waislamu. Na tende ni kitu muhimu, tunataka ushuru iondolewe kwa haraka. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunachukua fursa hii kumuomba na kumsihi Dr. Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, aweze kutumia executive order yake kumweleza waziri wa fedha ya kwamba atoe ushuru katika bidhaa ya tende. Tende ni bidhaa muhimu sana kwa Waislamu, na ikiwa tumebakisha wiki 2 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba serikali yako wewe Mheshimiwa Dr. Ruto mwaka jana umeweza kutupatia barua ya kuondosha ushuru, vile ulifanya mwaka jana na mwaka juzi, tunaomba na mwaka huu ufanye vile vile, uhakikishe ya kwamba Waislamu zaidi ya milioni 20 Kenya nzima, ambao kwamba wengi wao ni wale ambao kwamba hawana uwezo, na sisi tunazungumza hii tende ambao kwamba inaletwa kwa ajili ya msaada na ibada ya kuwafanya wenye kufunga waweze kufungua saumu yao ya Ramadhani wakitumia haba ya tende ambayo kwamba ni sunna kubwa sana. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu ambao kwamba wa Biblia, ni mtu unaotambua umuhimu wa dini na unatambua majukumu ya viongozi wa dini. Tunakuomba fursa hii uichukue na uweze kumwambia waziri wa fedha atoe ushuru. Hili ni jambo la mwezi mmoja peke yake. Hatujaomba kwamba ushuru utolewe kwa mwaka mzima, ni jambo la mwezi mmoja peke yake. Tumebakisha wiki 2 ndani ya Ramadhani. Ikifika Machi 30, ondosha ile barua, itakuwa wakati wake sisi umekwisha na tumeridhika. Kwa hivyo tunahitaji sana, kulingana na ufupi wa muda uliobakia, tunahitaji kusikia kauli yako juu ya swala hili la tende.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Sheikh Abdallah Ateka, nilikuwa mwenyekiti wa baraza la maimamu nchini Kenya. Alivyosema organizing secretary Sheikh Khalifa, tumebakishwa na wiki 2 tu kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, saumu inaweza kutimia ndio, lakini bila tende ambayo ni sunna muhimu sana inakuwa ni matatizo. Na tende zinaletwa kutoka nchi za nje zikifika hapa ili ziweze kusaidia wale wasiojiweza.
Kwa hakika tumesikitishwa na kuhuzunishwa kuona kwamba serikali inasema tende ambayo imeletwa kwa msaada kwa ndugu zetu Waislamu kutoka nchi za nje inasema lazima walipe ushuru. Hakika hili jambo inasikitisha sana. Sisi tulikuwa tunatarajia serikali itasema tende iwe bure na pia wasambaze chakula wapeleke kila maeneo ambayo Waislamu wako, kwa sababu Waislamu pia ni wananchi wa nchi hii. Kuna watu wanafunga, kufunga ni lazima wafunge, lakini la kufuturu hawana, kitu cha kufuturu hawana, wanafunga kesho pia wanafunga. Kwa hivyo serikali ilikuwa jukumu lake, wajibu wake, wafikirie Waislamu hali yao itakuwa namna gani. Kwa hivyo tunaomba serikali iondoshe ushuru kama walivyofanya mwanzo katika utawala wa Ruto. Kadhalika tunaomba chakula serikali iweze kuleta kwa kaunti zote ambao Waislamu wako na wanafunga, na wasambaze hii chakula na wapatie watu ambao wanastahiki, wala wasiumbe wanasiasa. Saa ingine inafanyika makosa makubwa, serikali ikatoa iftar ama chakula cha iftar, akaenda akapatiwa mbunge ama akapatiwa MCA. Hizi pesa zikatumika kwa siasa ya huyu bunge fulani. Hili jambo si la sawa. Wapatieni viongozi wa kidini, wapatieni maimamu, patieni watu wa misikiti ili chakula iweze kuwafikia Waislamu. Na tende ni kitu muhimu, Tunataka ushuru iondolewe kwa haraka. Shukran.
Kwa majina anaitwa Sadiq Ali, nikifanya na shirika la Wood Foundation. Vile vile napenda kuweka mkazo zaidi kwa mazungumzo ya ndugu yangu aliyezungumza Sheikh Khalifa hapa, kwamba rais wetu kama anavyotuambia kila wakati tunavyojua ni kwamba yeye ni mtu wa Mungu na anapenda watu wa Mungu. Kwa hivyo na hili jambo lina umuhimu sana kwa sababu ni jambo ambalo kwamba lafungamana na ibada. Hata wao pia wakati mwingine wanafuturisha watu katika miezi ya Ramadhani wakielewa kwamba ni kitendo kizuri kuwafanyia Waislamu. Kwa hivyo wanapotoa nafasi kama hii kuondosha ushuru wa tende, ndio wamefuturisha milioni 20 na zaidi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tafadhali Bwana Rais, zingatia suala hili na kuwa na huruma na uangalie Biblia kwa makini sana. Mwenyezi Mungu anazungumza nini kuhusu wale mafukara, wale wanyonge walioko katika maeneo yetu. Kwa hivyo tunakuomba tafadhali kwa huruma utusikitikie na utuondoshee ushuru ili tuweze kuleta tende na kugawa bila ya tabu yoyote. Kumebakia wiki 2 peke yake ili tuingie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante, shukran, barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.